Habarini wateja wetu, kwa majina naitwa Mary Francis kutoka Mabati Center, wauzaji na wasambazaji wa mabati kutoka kiwandani. Tupo Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukizungumzia bati tunazungumzia geji 28 na geji 30. Tuna mabati ya chenga chenga na sio ya chenga chenga. Tuna mabati mgongo mpana, mgongo mdogo, kigae na aina ya kigae. Ukinunua bati kiwandani kwetu tunakuhakikishia utapata ofa ya usafiri pamoja na ofa ya misumari, pia kwa bei ya kiwandani. Tunahudumia wateja wa rejareja na wateja wa jumla. Tupigie kwa mawasiliano zaidi 0616777795, pia 0769773484. Karibuni sana.
Maliza na hili miongoni mwa wachezaji ambao usajili wao ni kama unasubiriwa sana kwa hamu na ilielezwa kwamba tayari ni majeraha, amerudi mazoezini. Bajaber, unazungumziaje kurejea kwake, lakini pia kuanza rasmi mazoezi na wenzake?
Mohamed Bajaber ni mchezaji mzuri sana. Unajua Mohamed Bajaber sifa yake kubwa ni kwamba ana uwezo ana talent, ana uwezo wa kukokota mpira, uwezo wa kukaa na mali, kupiga mashuti, kucreate, kuvivu. Sasa nikisema huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, watu wanaweza kusema ndo yale yale. Lakini huyu ni tofauti kabisa na Elie Mpanzu katika aina yake ya kukaa na mpira. Huyu yeye ana uwezo wa kukaa na mpira pale anapoona kuna uhitaji wa kukaa na mpira. Yaani sio kila muda ukimpa lazima kwanza akae nao. Ni mchezaji wewe, yani ana uwezo mkubwa mguuni, lakini hapendi kukaa na mpira kama haoni kuna sababu ya msingi ya kukaa na mpira. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukampa mpira akautoa haraka kisha akafungua space, ukampa tena, akikutana sasa na defender kwenye 1v1 anamuumiza, alafu ndo anaangalia kama anaweza kupiga pasi ya mwisho au kufunga bao. Ndo aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo anaenda kuisaidia Simba kimbinu, kwamba kuna sehemu kuna matatizo ya kimbinu, labda timu zimebalance kimbinu. Unajua timu kubalance kimbinu manake uhakikishe kwamba opponent hapati space wala time. Sasa ikitokea hakuna space, yeye anaweza aka create space kwa kumtoka yule mtu ambaye anamzuia au anammark kirahisi. Akimtoka manake space automatically itapatikana. Space ikipatikana hakai tena na mpira kama hakuna haja ya kufanya hivyo, anaipiga kwa mwenzie, anafungua, anapewa tena, akikutana na mtu anamjaribu kumzuia, anamchenga, na hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kuwepo kwake manake ni kwamba kunaenda kuongeza wigo la machaguo ya kiufundi pamoja na uwezo wa kucreate, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kucreate, anafunga, ana uwezo wa kucreate. Kwa hiyo anakuja anakutana na kocha wake wa kwanza sasa anakuwa ni Dimitar Pantev. Atampa maelekezo mazuri pale jinsi gani ambaye yani ni kama Karabo yule nani yule Maponda, Thabo Maponda ambaye nimetoka kumzungumzia jezi namba 7. Ni mchezaji ambaye ana creativity, unajua, lakini amekuwa coached vizuri. Muda gani afanye movement nyuma ya safu ya ulinzi, muda gani ya drop deep kuomba mipira, muda gani acheze wide, muda gani acheze katikati. Hivyo yani kwa hiyo huyu ni versatile. Unajua Mohamed Bajaber anaweza kucheza katikati, anaweza kucheza winga kulia, kushoto kutokana na uwezo wake. Alafu pia kuna kitu kikubwa sana yuko nacho ambacho watu hawazingatii. Huyu Mohamed Bajaber ana uwezo wa kupiga pasi vibaya, tena zile za kuhamisha, tunaita switch off play. Yuko kulia afu anaituma kushoto, inafika. Sasa kuna muda unaona Simba ilikuwa katika hii mchezo dhidi ya Gaborone, unaona kuna muda Simba ilikuwa imejaa kushoto. Hata mchezo dhidi ya Namungo, unaona kuna muda Simba ilikuwa imejaa kushoto afu Kapombe yuko peke yake kulia. Alikuwa anakosa mtu ambaye anaweza kutuma ile mipira mara kwa mara afu kumtengenezea mazingira kuwa 1v1 labda na beki wa Namungo au wa Gaborone. Kwa hiyo unakuta anafanya movement, anakaa peke yake, timu inalazimisha kucheza huku kushoto tu. Sasa ukiwa na Mohamed Bajaber mwenye jicho la mbali, akiipokea akimwona Kapombe huko kule vya imetumwa imefika. Hivyo Kapombe anakuwa na uwezo wa kutengeneza sasa zile moments za hatari, kwa sababu muda huu wakati ana receive mpira sio kwamba timu itakuwa imekaa kule kule tu, timu itakuwa inasogea inajaribu kuja kumpa support ya kuweza kuomba mipira kwenye nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza vitu vingi sana kwenye squad ya Simba kwenye eneo la machaguzi ya kiufundi, lakini kumbuka pia anaenda kuongeza competition, kwa sababu si anakuta kuna watu pia wameaminiwa ambao wanazidi kuingia, kwa mfano huyu Joshua Mutale. Sasa yeye anavyoenda Mohamed Bajaber, hata ule Joshua Mutale anaongeza kujituma, wakina Kibu na nani wote, ili kuweza kuangalia ile trio, attacking trio pale anachaguliwa nani na nani. Manake utazungumzia Bajaber, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, kuna Morris Abraham naye anaingia, kuna Joshua Mutale, kwa hiyo kuna machaguzi mengi ya eneo la kiungo. Lakini pia Anaweza akaendelea pia, hiyo ni kwa upande wa positive. Kwenye negative anaweza akaongeza pia yale mambo ya kujaa zaidi eneo la katikati na kukosa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya runs nyuma ya safu ya ulinzi. Pia inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo anaweza akawa yupo anaweza kufanya hayo yote nilokutajia, lakini akakosa mtu wa kumpasia hiyo mipira na vitu kama hivyo. Kwa mfano Elie Mpanzu anaweza akabadilishwa. Elie Mpanzu kabla ya kuja hapa mara mwisho alipokuwa anacheza kikosi cha Vita Club msimu wa 2020 ngapi? 22, 23, 24 namaanisha, alifunga mabao 17. Manake ana uwezo mzuri wa kucheza karibu na lango na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ana uwezo wa kupewa tu maelekezo ya kucheza, kuna muda gani acheze karibu na safu ya kiungo, kwa sababu nimeona watu wanamlaumu kama vile kiwango kimeshuka.
Hapo hapo kwenye kwa Mpanzu watu wanasema ameanza kuwa wa kawaida.
Ya, of course sio. Mimi nachoamini ni kwamba kuna vitu vingi huwa navizungumza. Kwa bahati mbaya sasa sijui watu wanakuwa hawanisikilizi au hawaelewi. Si umeelewa? Nakumbuka siku ile Coco Beach nilikwambia, mlikuwa wengi lakini nilikwambia, nakwambia Simba inasumbuliwa na changamoto ndogo ambayo inapelekea timu kuonekana mbovu au kuonekana haichezi vizuri au kuonekana si lolote si chochote, haitengenezi nafasi kwa sababu inakosa wachezaji wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Na nikataja madhara karibu matano kama sikosei. Lakini katika hayo madhara nikataja moja ambayo inaitwa midfield congestion. Timu inakuwa inajaa katikati. Timu inavyojaa katikati inawafanya wale creative players, wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza mabao, wachezaji wabunifu, wana uwezo wa kukaa na mpira, kufanya hivi, kufanya hivi, kushindwa kuoperate kwa sababu kunakuwa kuna space ndogo ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ameshuka kiwango, no, hajashuka kiwango. Wanakutana na changamoto ya kiufundi inayosababishwa na timu kutokuwa na wachezaji wanaofanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi. Hiyo ni swala kubwa. Unajua unapokuwa na wachezaji ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, ile safu ya ulinzi nyinyi ndo mnaiamrisha icheze vipi. Ikitaka kucheza juu, nyinyi mkiwa mnacheza karibu nayo na mnafanya movement za hapa na pale, mabeki wanakuwa wanaogopa kusogea. Manake kadri muda unavyozidi kwenda watakuwa wanakaa chini, wanakaa chini, wanakaa chini. Ina maana kutatokea gap kubwa baina ya safu ya ulinzi, safu ya mwisho ya ulinzi na safu ya kiungo. Lile gap pale katikati ndo wana operate viungo wabunifu kama kina Elie Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua, kina Kibu Dennis, labda kama Kibu Dennis mwenyewe hatakuwa anapewa nafasi ya kucheza zaidi nyuma safu ya ulinzi. Lakini kama anacheza zaidi nyuma safu ya ulinzi, lakini kunakuwa kuna wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kuoperate vizuri pale kama nani? Morris Abraham. Wanavonyimwa ile nafasi ya kuoperate vizuri, ndo wanaonekana wachezaji hawana ubunifu, hawana nini, lakini hawaoni sababu. Hawaelewi nini sababu. Elie Mpanzu hajashuka ubora, ila kinachopelekea hivyo ni kunakosekana space ya yeye kufanya vitu vya kiubunifu. Midfield congestion inawafanya wachezaji kushindwa kuoperate, wachezaji wabunifu sasa, creative players kushindwa kufanya kile kitu katika ubora wao, kufanya majukumu yao ambao wamezoea creative players ni wale wachezaji wenye talent, wana uwezo wa kudribble mipira, kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kuona space na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanacheza zaidi na brain pamoja na kuimplement kwa kutupia miguu. Sasa wanavyozunguka hivyo wanaona kuna congestion, yani congestion ni mkusanyiko. Eneo la katikati huku kuna adui, huku kuna, yani space ni ndogo, hawezi kuoperate. Mara nyingi anashindwa kuperform katika ubora wake. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kuweza kupoteza mipira, kuonekana hafanyi chochote na nini, kwa sababu mbele kule kwenye runs haoni mtu wa kufungua. Na hao wachezaji wengi wanaosifika kwa kucreate mara nyingi sana wanakuwa, mara fuatilieni hata wakina Messi, wakina Kevin De Bruyne, wakina Bruno Fernandes, wakina, lazima kwenye timu yao kunahitajika mtu ambaye sio mtu tu mmoja, hata wawili watatu ambao wana uwezo wa kufanya zile runs. Alafu yeye ndo anakuwa kuja na solution ya kupiga ile mipira ambayo inaenda kuvunja mstari wa mabeki. Kuna pasi, kwa mfano kama kuna pasi moja aliipiga Lionel Messi katika World Cup 2022 ile kwenda kwa Molina, yani the way alivyopick ile pasi, Molina asingefanya ile movement nyuma ya safu ya ulinzi, Messi asingesifiwa kwa ile pasi alopiga. Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana nikasema sawa. Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba hii changamoto ndio inawafanya wakina Elie Mpanzu, sio yeye, hata Jean Charles huwa analalamikiwa sana kuonekana wachezaji wa kawaida, ila kiuhalisia sio wachezaji wa kawaida. Ya ulinzi. Of course ukijaribu kuangalia katika mchezo wao wa mwisho ambao walishinda mabao 6-1. Kuna bao ambao walilifunga huyu Kamanyane ambaye anahusishwa kuja Simba, nitazungumzia baadaye.
Aliweza kufanya movement ambayo unaonyesha kabisa hii movement ni ya kimaelekezo. Wakati tena katika namna ambayo ndo yale yale alikuwa anazungumza. Karabo Phiri alitoka na mpira chini kabisa na kusogea nao. Hajatoa kwanza pasi, kasogea nao, kasogea nao kabla ya kuweka mpira kwa Chideu, na Chideu akaugusa tu kwenda kwa Kamanyane ambaye ndo alienda kufunga bao. Umeelewa? Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wamekuwa kinini. Sasa hiyo ni changamoto ya pili, lakini ambayo atakuja kuitatua. Lakini jambo la tatu ni kwamba kuna namna timu nimetoka kusema awali, Simba ikizuiwa kwenye eneo la kiungo chini ya kocha aliyopita Fadlu, ilikuwa inapata shida sana ku progress. Sawa? Kuna namna ya kuifungua hii, ikiwemo kutengeneza zile runs ambazo zina, yani kutengeneza mchezaji ambaye ana uwezo wa kujua wapi kuna space ya kuombea mpira na ghafla kuivunja ile ngome ya kiulinzi. Ndio alikuwa anamtumia sana huyu Omphile Ramiagi. Kuna Omphile Ramiagi anacheza zaidi eneo la ushambuliaji, lakini kuna muda unaona pale Gaborone wakiwa wamezuiliwa hawana namna ya kupita eneo la katikati, labda Karabo Phiri pamoja na Diselo wamebanwa na wachezaji wengi kwenye eneo la katikati, yeye amekuwa akiomba mpira nyuma ya kiungo, nyuma ya safu ya kiungo. Kwa hiyo ina maana ukiwa na, anahitaji pia kuwa na beki ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinavunja mistari alafu inafika kwa Ramiagi. Sasa huku Simba yupo ambaye ni nani? Ni huyu Rushine Dariaka, ana uwezo mzuri wa kupiga sana mipira ambayo inaweza ikavunja mistari. Kwa hiyo mpira ukivunja mstari, ile pasi inavyokuwa inavunja mstari kwenda kwa kiungo mshambuliaji ambaye anaomba mpira nyuma ya safu ya kiungo, manake kuna biriani ambayo inaanza kuonekana, kuna biriani ambayo inaanza kuonekana. Kwa hiyo atatatua ile mitego, umeelewa, ambayo itakuwa inawekwa na timu pinzani. Huyo ndo Dimitar Pantev. Ana mbinu za hivyo, umeelewa? Mbinu nyingi. Na kuna muda unaona timu ikicheza kwenye high defensive line, yani high defensive line ni safu ya ulinzi inacheza mbali na lango, ndio tunaita hivyo. Safu ya ulinzi inacheza mbali kidogo na lango, yani inakuwa ina push. Timu nyingi sana kubwa hizi zinacheza mbali, safu yake ya ulinzi inacheza mbali sana na wengine wanaita sijui offside track, nini trick sijui, yani hivyo, yani ina majina mengi. Kwa hiyo makocha wengi wenye mbinu wanakuwa wanatumia muda wao na fikra zao kujua jinsi gani timu yake inaweza kunufaika na hiyo high defensive line, yani hiyo safu ya ulinzi kucheza mbali na lango. Sio, umeelewa? Ukicheza na huyu Dimitar Pantev kwenye hii mfumo, atatumia aina fulani ya mipira mirefu ambayo inatumwa nyuma ya safu ya ulinzi na kukufanya wewe upate shida. Na ndio maana kwenye mchezo dhidi ya Simba kuna penalty ilipatikana kwa impact ya mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi. Sio, umeelewa? Hilo jingine. Lakini jambo la mwisho ambalo naliona ni tofauti kidogo na Simba iliyopita ni pressing. Simba ilikuwa haipress. Ukiniuliza mimi mara mwisho Simba imefunga goli ambalo limetokana na mpira kupokonywa kwenye eneo la mpinzani mpaka goli, nitapata shida kukwambia. Umeelewa? Chini ya huyu Dimitar Pantev, watu wataona jinsi gani ambavyo Simba itakuwa inatoa pressure, ina press mipira, inapokonya mipira. Si umeelewa? Yes, itakuwa inapokonya sana mipira kwenye eneo la mwisho, na inaweza ikapelekea timu nyingi kushindwa kucheza kwa utulivu kutokea nyuma. Itakuwa ina either wabutue, ambapo wakibutua mpira unakuwa zaidi nafasi kubwa ya kuwini ni wale wachezaji wa Simba, au walazimishe kucheza kwenye pressure, wafanye makosa, waadhibiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naona vitabadilika. Kwa hiyo kuna wachezaji watakuwa wanahitajika kutoa ile nguvu zao, kuhakikisha kwamba wanacheza muda, yani wanake timu ikiwa ina press manake inakuwa sio mchezo. Bila mpira inakimbia tu, yani huyu pasi ikipigwa hapa, huyu kakimbia, ukakimbia, ukakimbia. Ikiwa na mpira pia inakimbia. Ikiwa na mpira pia inakimbia, yani kwamba kwa sababu huyu anafungua, huyu anarudi hapa, huyu ana hivi. Kwa hiyo pia si umeelewa? Kwa hiyo ni timu ya Dimitar Pantev ikiwa na mpira, isipokuwa na mpira bado itakuwa wachezaji wanahitajika kutoa kile nguvu zao. Bila mpira wanakaba, wakiwa na mpira wanafungua space, wanakimbia, pasi zinapigwa haraka haraka na wanakuwa very quick kwenye kufanya hivyo. Kafuatilie goli ambao walilifunga dhidi ya Prisons 11 msimu uliopita. Zilipigwa pasi nyingi sana eneo la katikati kwa haraka. Ta, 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 ta. Unashtukia goli. Umeelewa?
Kwa hiyo ni timu ambayo inakuwa ina uwezo mzuri sana. Kwa hiyo chini ya Dimitar Pantev magoli yatakuwa yanasukwa kutoka kwenye build up mpaka goli, lakini vile vile yatakuwa yanasukwa bila mpira, maana timu inayotaka kufanya build up inapresiwa, inapokonywa mpira, ina nini. Kwa hiyo hivyo ni kocha wa aina hiyo, atatengeneza mpira fulani, mpira biriani, mpira la kupiga pasi nyingi, lakini vile vile timu kujituma na kutengeneza muunganiko mzuri wa kiuchezaji baina ya mchezaji mmoja mmoja.
Umezungumza kwamba ni tajiri wa mbinu. Sasa ukiangazia wachezaji wa Simba ambao wapo katika kikosi chake, unaona wanaenda kuhakikisha kwamba hiyo mbinu, lakini pira ambalo tunasema pira biriani kachori ikienda kutembea, wachezaji wanatosha au kuna haja nyingine ya kuingia kwenye dirisha nyingine la usajili kuweza kumletea wale ambao yeye ataendana nao?
Kwa mimi nilivyotizama kikosi cha Simba, hichi kikosi kilivyo kinaweza kikampeleka sehemu, kwa sababu hapa unavyozungumza dirisha ni mpaka dirisha dogo, lakini hawa hawa alionao anaweza akapata kitu, kwa sababu kuna wachezaji ambao nimetoka kuwataja, mfano mabeki Rushine Dariaka ana uwezo mzuri sana wa kucheza kimbinu ambavyo anataka Pantev. Kwenye eneo la kiungo kuna kiungo kama huyu Alassane Kante ambaye ana uwezo sana wa kupiga mipira.